Gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku nakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza leo tarehe 1 mwezi wa 10 2017 Jumapili ni gazeti Mwananchi. Mwananchi linaamka na habari kubwa inayosema wajanja wapiga shilingi milioni 280 mazishi ya sita. Ripoti tathmini ya utendaji ya PPRA yasema hakuna nyaraka za ununuzi wala vocha za malipo zilizowasilishwa. Kuminya demokrasia chanzo wanasiasa kupumulia mtandaoni. Na habari nyingine nasema vishoka wateka mradi wa umeme katika vijiji viwili. Ripoti maalum inasema kutana na wanawake Singida wanaozaa watoto zaidi ya 10. Wanawake wasomi madereva wa teksi Dar es Salaam. Na habari nyingine inasema Kigoma Ujiji kuendelea na mpango wa uwazi serikalini. DRC yafungia redio iliyokosoa mauaji ya wakimbizi. Na habari nyingine inasema sungusungu wa wacharaza bakora wanakijiji. CCM yasisitiza uchaguzi wilaya 4. CCM yasitisha uchaguzi wilaya 4 likisema kuna watu hatari. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe yenyewe inaamka na habari kubwa inayosema waliokopa benki kutumia nyumba waisoma namba. Habari kamili katika ukurasa wa 2. TAKUKURU yakaa mkao wa kukamata. Habari nyingine inasema halmashauri kuu ya CCM ilivyozima ubashiri. Halmashauri kuu CCM ilivyozima ubashiri. Waziri aagiza mchina abomoe. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inayosema CCM ya JPM ya ukabili mvumo wa mpasuko. Polisi yaanike ilivyomwachia mtuhumiwa aliyeteka akaunti ya padri. Na habari nyingine katika ukurasa wa 13 inasema namna ya kumgundua mpenzi mpenda hela. Jinsi Lissu alivyofunika matukio 15 Septemba. Gazeti Habari Leo Jumapili ya leo linaamka na habari kubwa inayosema 300 watibiwa maradhi ya moyo taasisi ya Jakaya Kikwete kila siku. Mwigulu azitwisha zigo la mauaji utekaji asasi za dini. Na habari nyingine katika gazeti nasema DCI atinga Interpol asifu uimara wa vyombo vya ulinzi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. CCM yakanusha Kinana kujiuzuru, wanachama kufukuzwa. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema mke wa Lissu afunguka, asimulia tukio zima, bodaboda ilivyomsaidia kuwahi Dodoma. Hofu ya Kinana kujiuzuru ya tanda. Lema na Sari kuanika video ya rushwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Askofu Niwemugizi atamani kuteta na JPM. 90% ya bajeti ya tibu magonjwa ya uchafu. Gazeti Mzalendo lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema CCM mambo hadharani, yakataa majina ya wagombea wa wilaya 4. JPM atoa taarifa ya Kinana kutokuhudhuria vikao. Wasaka urais Zanzibar wapewa karipio kali. Na habari nyingine nasema kundi la uhalifu la sambaratishwa. Leo ikiwa ni Jumapili, gazeti la katika upande wa dini, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Msema Kweli, gazeti la Kikristo la kila wiki hili linaamka na habari kubwa inayosema maajabu ya sanda, kaburi la Yesu hadharani. Yabainika kuwa kivutio kikubwa kwa wanasayansi ulimwenguni. Mamilioni ya watu wasio Wakristo wamemiminika kujionea. Kanisa la EAGT lapiga marufuku viongozi washirika kuzungumza na vyombo vya habari. Latoa tamko zito, lasisitiza msemaji mkuu ni askofu mkuu. La wakemea wanaolichafua, lataka katiba yake iheshimiwe. Na upande wa mwisho wa gazeti hili linaamka na habari kubwa inayosema waandishi watangazaji habari tumieni Kiswahili fasaha. Askofu mkuu wasisitiza amani, utulivu nchini. Na gazeti jingine ni gazeti la Nyakati. Gazeti la Nyakati lenyewe linaamka na habari kubwa inasema askofu siri yafichuka, msikiti wa Al-Aqsa kubomolewa kwa kemikali ni ili kulijenga hekalu jipya la Yerusalemu, kumilikiwa na mamlaka ya Vatikani. Habari nyingine nasema askofu da amtwanga barua mfalme wa Dubai. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema wajikusanya kuikarabati dunia. Wadai iliyopo imevunjika vipande. Wadai iliyopo imevunjika vipande vipande. Katibu mkuu UN asema iliyopo imechakaa. Habari kamili katika ukurasa wa 7.
Na habari nyingine katika gazeti inasema ombi la Wahadzabe la tani 2 za bangi liliamshe kanisa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Maajabu ya pera na majani yake katika tiba. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Basi hayo ndio magazeti yaliweza kufanikiwa kuyapata kwa siku ya leo katika upande wa mbele wa vichwa vya habari za magazeti ya leo Jumapili. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na mengineyo, basi fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usikose kinachoendelea hapa.